Mtazamaji wa Clouds Digital, tuko hapa katika jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania, katika kituo hiki cha mikutano kimataifa kwa maana ya AICC. Lakini hapa kubwa zaidi ni kuangazia mkutano au jukwaa hili la viongozi mbalimbali, hususan katika wenyekiti wa bodi pamoja na watendaji ambao wanaongoza katika sekta za umma. Hapa miongoni mwa wadau ambao ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza jukwaa hili ni pamoja na Benki ya Tanzania kwa maana benki ya TCB, ambayo pia ni muhimu kwa ajili ya kuangalia namna bora kuendeleza shughuli hizi za kiuchumi pamoja na namna bora ambapo Tanzania inapigwa chapuo kwa ajili ya maendeleo mbalimbali katika taifa hili la Tanzania, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kufahamu mengi kutoka Benki ya Tanzania kwa maana benki ya TCB, nimezungumza na Daniel Mboto ambapo hapa anatueleza umuhimu wa jukwaa hili pamoja na ushirikiano wa sekta binafsi pamoja na sekta za umma. Hii kwa ajili ya kuchagiza shughuli mbalimbali za kiuchumi katika taifa hili la Tanzania.
Mimi naitwa Daniel Mboto, ni kaimu afisa mkuu mtendaji wa benki ya TCB. Sisi leo tuko hapa kwenye CEO Forum 2025 kama washiriki katika kikao kazi cha ma CEO na wenyeviti wa bodi katika kutekeleza azma ya ofisi ya TR ya kukutanisha wote kujadili na kuleta dhima ya pamoja ya kuweza kuinua na kufanya mashirika ya umma yaweze kushirikiana kwa pamoja ili kuleta tija na vile vile kuweza kucompete internationally. Kwanza sio sekta binafsi peke yake. Kwanza tunaanza na hizi public sector. Sisi ni benki ambayo iko owned na serikali kwa asilimia zaidi ya 88, na utakuta kwamba ushiriki wetu unahitajika sana, kwanza kuchochea kutengeneza miundombinu au kuleta masuluhisho ambayo yataleta miundombinu nzuri kwa ajili sasa ya hiyo private sector kuweza ku mushroom na kuongeza ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hilo la kwanza. Of course sisi tuna product mbalimbali ambazo zinatumika katika kufanya tuweze kuwafikia watu kimataifa. Kwa mfano tunayo Diaspora Benki ambayo tumeshashiriki nchi ya Komoro kwa uhusiano mzuri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Tumeenda Komoro, tumeshaenda Uingereza na hata South Africa tumefika. Tunawafanya Watanzania walioko katika hizo nchi wasijisikie wapweke, waitumie benki yao ya TCB na waweze kufanya miamala, waweze kufanya transaction, waweze kuleta dhamana zao katika nchi yao ambazo zitaongeza ukuaji wa biashara na ukuaji wa mitaji wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa katika nchi yetu. TCB ni mdhamini mkuu kwa miaka miwili mfululizo, na hili tumelifanya kwa maksudi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sisi pamoja na kuwa ni tunatoa masuluhisho ya kifedha, lakini ni part ya hichi kikao kazi. Kwa hiyo kwa kuwa part ya hiyo tunajisikia kwamba kwa nini tuachie wengine wadhamini wakati sisi wenyewe tupo. Kwa hiyo kwanza, kwa sababu sisi wenyewe tunatoa hizo masuluhisho na wateja wetu ni hao state owned enterprises, haya mashirika ya umma, na vile vile haya mashirika ya umma yatasaidia kuweka sawa vizuri miundombinu itakayoongeza investments za private and public katika nchi yetu. Tumewiwa kabisa kuendelea kuwa main sponsors na tutaendelea kuwa sponsors hata siku za miaka ya mbeleni, ili tuweze kuendelea kusaidia ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Dira 2050 inasema kwamba tuweze kukua kufikia uchumi wa trilioni 1 dola za Kimarekani tukifika 2050. Na kwa nini hayo yote hayawezi kufanyika bila kuwa na masuluhisho ya kifedha? Ukuaji wa sera wa uchumi katika nchi yetu unategemea sana ukuaji, masuluhisho ya kifedha katika sehemu mbalimbali. Na hiyo sisi tunaonekana kama ni catalyst kuweza kuchochea productive sectors za nchi yetu zikue, kuleta uboreshaji wa utendaji kazi katika mashirika yetu ya umma na mashirika ya binafsi, ili tuweze kuwa competitive sasa katika nchi yetu, lakini vile vile katika nje ya mipaka yetu. Na hiyo itafanya tunaongezeka, tunakuwa na tuweza kufikia Lengo la kuwa nchi bora ambayo inaweza kufikia hicho kiwango cha kuleta trilioni 1 mpaka mwaka 2050. Wajasiriamali wadogo na wakati na wakubwa waelewe kwamba TCB sio ile ya zamani. TCB imebadilika, sisi ni wabunifu, tuna product tofauti ambazo zitawasaidia sana katika kuchochea ukuaji wa mitaji yao, na wakitukaribia tumeshatoa zaidi ya bilioni 569 kwenye SMEs na tunaendelea kutoa zaidi. Hatujaacha nyuma sekta ya kilimo. Tunafanya biashara vizuri katika sekta ya kilimo. Tunaendelea kukuza mitaji na kuwapa mikopo ambayo itawasaidia kufanya waweze kuongeza tija katika kilimo. Kwa hiyo tuko imara, tuko tayari na tuna uwezo wa kuweza kusaidiana nao, wasiwe na wasiwasi, waje kwenye benki yao ambayo ni benki ya Kitanzania na benki ambayo serikali ndio mwenye hisa mkubwa, na hiyo kwa maana hiyo katika kufanya hivyo wanaongeza pato la taifa, kwani wakiwafanya biashara na benki ya kiserikali faida yote inayopatikanika itaenda tena kuongeza mfuko wa kifedha wa taifa letu.
Hayo ni machache kati ya mengi kutoka TCB kwa maana ya Benki ya Biashara Tanzania, kubwa zaidi ikiwa ni namna bora kuangalia kuzifikia fursa ambapo pia inakuwa ni muhimu kwa ajili ya kukuza uchumi katika taifa hili la Tanzania. Wakati CLOUDS ikikufungulia dunia, huku TCB unakuwa pamoja kwa uimara zaidi. Kutoka Arusha kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni CLOUDS.